بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1445، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tulizungumza katika kikao kilichopita tukio lililojiri mbele ya mfalme An-Najashi pale alipojaribu Amr ibn al-As baada ya kufeli mara ya kwanza katika kumkinaisha An-Najashi radhiyallahu anhu kuwaregesha masahaba Makka, akajaribu mbinu mpya ili kumkinaisha kuwa hawa ni watu hawafai, na uslubu huo pia haukufaulu kama tulivyoeleza katika kikao kilichopita. Pia tukaeleza kusilimu kwa An-Najashi radhiyallahu anhu, pamoja na kuwa hakukutana na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, bali alikutana na masahaba wake, lakini akasilimu radhiyallahu anhu. Tuligusia tukio ambalo tulisema leo insha Allah taala tutaanzia nalo, at-tamkinu lin-Najashi fi mulkihi. Tulitaja katika kikao kilichopita kuwa katika tarikh Allah subhanahu wa ta'ala amemmakinisha kila kiongozi anayemheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili liko wazi katika zile barua alizozituma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wafalme wa sehemu za mbalimbali. Wale waliodharau barua aliyowatumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akauangusha ufalme wao, na wale walioheshimu barua alizowatumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha ufalme wao, na pamoja na kuwa wengine hawakusilimu, lakini kwa ile heshima walioifanya kwa wito na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. An-Najashi radhiyallahu anhu sikuwa tu aliwapokea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaweka katika hali nzuri chini ya ufalme wake, bali akasilimu radhiyallahu anhu wa arda. Kukatokea katika wakati masahaba wako Habasha, baadhi ya wapinzani kutaka kuipindua serikali ya An-Najashi na kumuondoa katika uongozi. Qalat Ummu Salama radhiyallahu anha, Ummu Salama radhiyallahu anha akieleza ile hali waliokuwa nayo masahaba chini ya ufalme wa Najashi, asema fa wallahi inna ala dhalika, tulikuwa katika hali hiyo, yani ya amani, tumwabudu Mola wetu bila ya kusumbuliwa. Idh nazala bihi ay Najashi man yunazi'uhu fi mulkihi, mara akatokea dhidi ya Najashi yule ambaye alikuwa ataka kumpokonya uongozi wake. فوالله ما علمنا حزنا قط كان أشد من حزن حزناه عند ذلك. Umm Salama sema sijajua huzuni ambayo ulitupata kama huzuni uliyotupata kwa kusikia jambo hilo, kuwa kuna mwingine amejitokeza ana jeshi lake, malengo yake nini? Malengo yake ni kumuondoa An-Najashi katika ufalme wake aingie yeye. Kwa nini walipatwa na huzuni masahaba?
Takhawufan an yadhhara dhalika ar-rajulu ala an-Najashi, kuchelea na kuogopea asije yule bwana akamshinda an-Najashi katika vile vita, akawa yeye ndiye mtawala. Fayati rajulun la ya'rifu min haqqina ma kana an-Najashi ya'rifu minhu, aje mtu mwingine awe mfalme hapo, hajui katika haki yetu ile ambayo alikuwa yuijua nani? An-Najashi. Tukaja tukapata tabu hapa ikiwa yule kiongozi atabadilika. Qalat, sema wasara ilayhi an-Najashi, Najashi akatoka na jeshi lake kwenda kupambana na huyu bwana. Huyu na jeshi lake na Najashi na jeshi lake. Wabainahuma urdu nahri an-Nil, na kulikuwa na mto wa Nile uliopita pia Ethiopia katikati yao. Qalat faqala ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam man rajulun yakhruju hatta yahdhura waqa'ata alqawm thumma ya'tiyana bil khabar. Walipovuka vile vita vikapiganwa baada ya upande wa pili wa ule mto, masahaba wakaambizana, nani kati yetu sisi aweza kwenda akaangalia ile hali ya vita kule ili aje atupe habari? Bimaana ikiwa habari ni kuwa Najashi ameshinda tubaki, ikiwa ameshindwa basi tuanze kujipanga mapema, manake hatujui anaingia atakuja kuwa vipi. Faqala Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, ana Az-Zubair ibn al-Awwam kama mimi nitavuka nende nikaangalia habari. Wakana min ahdath alqaum sinnan, na wakati huo alikuwa Zubair ibn al-Awwam ndiye mdogo wao kiumri, kijana na nguvu zake. Qalat fanafakhu lahu qirbatan, wakachukua kiriba cha ngozi wakakipuliza kikajaa upepo kama flota vile. Faja'alaha fi sadri, Zubair ibn Awam akakiweka kwenye kifua chake, akapiga mbizi, avuka sasa, enda upande wa pili kutizama. Kwa wakaogelea mpaka na mto mmoja unavyopita yale maji. Na mtu anaweza kusema mbona mvaa kiriba, alikuwa juu kuogelea. Hata ukajua kuogelea kwenye mto, mtu aweza kukuburuta. Akavaa kiriba kile kina upepo, akaruka kwenye maji, akaogelea mpaka upande wa pili. Thumma sabiha hatta kharaja ila nahiyati an-Nil allati biha multaqa al-qawm, akaogelea mpaka upande wa pili, upande wa pili wa mto wa Nile ambapo ndio kulikuwa vile vita vyapiganwa. Thumma intalaqa hatta hadarahu, kaenda mpaka akaona vita vile vaendelea, yeye yuko kando tizama. Qalat Umm Salama, sema wada'awna Allah ta'ala lin-Najashi bidh-dhuhur ala aduwi, sisi tukawa kule tuomba dua, tumuombea Najashi dua sana ili Allah ampe ushindi. Bidhuhuri ala aduwihi watamkini lahu fi biladihi, na ampe tamkini, awe atamakinika katika utawala wake, awe atakuwa ni mtawala katika nchi yake, abakie vile vile katika hali yake. Huku masahaba wamwombea dua. Na hii dua ambayo Waislamu walimwombea An-Najashi i'tirafan bihusni mawqifihi ma'a al-muhajirin au min al-muhajirin al-muttahadin, ilikuwa ni kukiri ule wema aliyofanyia Najashi, wakamuombea. Hata kwa mfano An-Najashi alikuwa ni Muislamu, walioko chini yake walikuwa si Waislamu, la bas, kule kukiri ule wema aliyofanyia wakamuombea dua ili apate kuwa mshindi katika vile vita na aendelee kutawala nchi yake, wakamuombea dua. Qalat Umm Salama, sema thumma jaa az-Zubair radiyallahu anhu wa huwa yas'a falama'a bi thawbihi, kisha akatokea Zubair yuaja mbio na habari, amechukua nguo yake aizungushe hivi airushe, yani kama kuna mtu anione naja, kuna habari nzuri naja nazo.
Wa huwa yaqulu ala abshiru faqad dhafara an-Najashi, na wapa habari nzuri, bashirieni khairi, an-Najashi ameshinda katika vile vita. Wa ahlaka Allahu aduwahu, na Allah amemwangamiza adui yake. Wa makkana lahu fi biladihi, akamtawalisha vizuri katika nchi yake, akamakinika kabisa. Qalat Ummu Salama radhiyallahu anha fawallahi ma alimna farihna farhatan qattu mithlaha, sijui kama tumewahi kufurahi furaha kama furaha hiyo, kuwa Najashi ameshinda katika vile vita. Na kweli lau kama Najashi angeshindwa katika vile vita, ingelikuwa ni jambo la kuwachanganya, anayekuja atakuwaje? Na hii ni katika jaza ya Najashi kuheshimu da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi tizameni, wajua siku hizi tuishi katika asri, wengi katika watu wameathirika sana na mambo ya mada, yani ataka aone, kwa mfano atokea kafiri amtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye atakaone hapo hapo yashuka adhabu hapo hapo, mbona angamizwe hapo hapo huyu? Si wewe unayesema angamizwe hapo hapo, fanya nini hapo? Si wewe. Lakini nawahakikishieni kitu kimoja, ziangalieni hizi nchi zote, hizi nchi ambazo zimewahami watu kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kukibeza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi nchi zote hizi ambazo mwaziona, uktulu, muwe huyo chini, muwe tu, basi sikuishi. Tayib, kwa hizi nchi mnazoziona ambazo zimesimama katika kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwatetea, zipeni muda, mtakuja kuona. Mwanzo hawana raha vile wanavyoishi, wallahi msidhani wana raha. Hizi nchi zina tabu, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwajua kuna baadhi ya nchi katika nchi za kikafiri ambazo zimetangaza vita dhidi ya Uislamu, hali zao ziko mbaya sana. Kwa mfano hizi nchi za Sweden, sijui wapi, hizi nchi hizo, nchi gani ile moja kila siku atokea mpumbavu mmoja achoma Quran, sasa ndio Sweden, sio? Almuhimu hizo nchi sasa hivi vile wanavyoishi kikafiri bila maadili, yafikia hali watu waoana mke kwa mke, sio mume kwa mume, na yule mke na mume wanaoana pia hawataki mtoto. Tabu kulea, fujo, dhiki. Kwa hivyo ni mume na mke na mbwa. Sasa kwa mfano yule mume ankufa, yule mke aishi na nani? Na yule mbwa ndio anayempa kampani, mbwa dogi ndio anaishi naye juu ya kitanda, lala ubavuni hivyo, sababu yeye mwenyewe mbwa, bali aweza kuwa yule mbwa mbora kuliko yeye. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Sasa katika maisha haya ya dhiki, idadi yao yapungua sana, na hili la wachanganya kichwa sana. Idadi ya binadamu kwao wapungua. Hasa kuna wale ambao wamegura kwenda kwao katika Uislamu, sijui kwa nini kutafuta nini kule. Wale kwa kuwa Waislamu wao wazaana, utamwona mtu mmoja na watoto watatu, wanne, watano mpaka 10. Sasa kile kinachofanywa nini? Serikali ya wale makafiri imeketi bil mirsad, yaongojea tu ile mtoto aseme mimi nimechapwa na babangu, apokonye yule mtoto. Si hata kupokonya yule mtoto wamtetea, hawana watoto, hawana watoto, hawataki kuzaa, wapokonye mbali mtoto wako, kisha waenda kumlea wanavyotaka wao katika kufru, waliyadhu billah wal ilhad. Sasa imekuwa ni biashara kubwa, kila siku wasikia familia imepokonywa watoto. Hakuna namna, imebidi iwe hivyo.
Pokonywe mtoto, pokonywe mtoto, pokonywe. Usifikirie utaregeshewa. Ushapokonywa ndo salamu alaikum. Yalla yalla, ukija ukimuona wewe mtoto wako tena, mpaka uje umuone tena, anchukuliwa. Sasa hii ni dhiki iliyoje! Wewe waishi mpaka waanza kunyafura nyafura watoto wa watu. Wajua hapa kwetu aliingia akilini, alhamdulillah. Hapa kwetu ile jambo aliingia akilini. Ati sijui wa mtu aje kupokonywa, akufanyeni mtoto yeye wake wenyewe wamshinda, aje kulete na wako tena wachukua wapeleke wapi watoto wako? Shauri yako na watoto wako. Sasa mtu ukimwambia maneno kama haya, watu wako vipi? Ndio waishi hivyo. Hali yao imekuwa duni kiasi hicho, pamoja na kujifitua katika kumtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuchoma kitabu cha Allah na kufanyia madharau. Lakini subirini, subirini tu, mtaona mambo ya ajabu sana. Watajua kuwa anaupeleka ulimwengu ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah hufanya jambo lake anapotaka yeye, sio tunavyotaka mimi na wewe. Yeye ndiye anayepeleka subhanahu wa ta'ala. بقي جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه مع عدد من الصحابة في الحبشة إلى سنة 7 من الهجرة. جعفر بن أبي طالب pamoja na idadi ya wale muhajirun waliokwenda Habasha walibaki kule katika hali nzuri mpaka mwaka wa 7 Hijria. Yani bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa yuko wapi? Madina, mwaka wa 7. ثم قدم جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه على رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة خيبر. Kisha Jaafar akarudi akaenda Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mwaka wa 7 katika vita vya Khaybar. Fakana baqa'uhu fi al-Habashati akthara min 10 sanawat. Kwa Jaafar bin Abi Talib amebakia Habasha zaidi ya miaka 10, Ethiopia zaidi ya miaka 10. Wa hiya muddatun tawila, bila shaka ni miaka mingi, muda mrefu. La budda, hatuna shaka sisi anna Jaafar qad intafa'a biha fi ad-da'wati ila al-Islam, alinufaika sana katika kuwalingania watu katika Uislamu, hilo hatuna shaka. Wataarifi bihi, na kuwajuza watu kuhusu Uislamu katika nchi ambayo ilikuwa ni ya manasara, lakini waliokuwa na insaf, wa kuwapokea masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kiongozi wao akajulikana kwa uadilifu radhiyallahu anhu wa ardhah. Ingawa tarehe haikusajili yale yaliyojiri katika miaka hii, bimaana alifanya nini alifanya nini, haikuandikwa katika tarehe. Lakini sisi tuamini kuwa haiwezekani kuwa Jaafar alikaa pale hivi hivi tuna wenzake, bali walifanya da'wa, na wao ndio wakawa sababu ya Waislamu wa mwanzo kabisa waliokuwa katika nchi ya Afrika. Na ndio baadhi ya wanaovioni wanaposema Uislamu ulifika Afrika kabla ya Madina, kabla ya Yaman, kabla ya nchi nyingi za Kiarabu zilizokuwa kule. Mwanzo katika nchi za nje ya bara Arabu, nchi ya kwanza iliyofika Uislamu ni Al-Habasha, Ethiopia. Kwa hii hijra walioifanya hawa masahaba. Baadhi ya faida zinazopatikana katika kisa cha hijra ya masahaba kwenda Habasha. قال الإمام السهيلي رحمه الله: وفي قصة الهجرة إلى الحبشة من الفقه، katika fiqh, faida ya kifiqh inayopatikana, الخروج عن الوطن وإن كان الوطن مكة على فضلها إذا كان الخروج فرارا بالدين. Mtu kuacha nchi yake hata ikiwa ile nchi yake ina ubora mfano wa Makka. Makka ndio ardhi bora kabisa na masahaba wameondoka. Ikiwa kutoka kwake ni kwa ajili ya kukimbia Aihifadhi dini yake. Wa in lam yakun ila islamin, pamoja na kuwa kule unakokwenda kule inawezekana kuwa si nchi ya nini, ya Kiislamu. Fa innal habashata kanu nasara ya'buduna almasih, wale watu wa Habasha walikuwa ni manasara wanaomwabudu Isa alayhi salatu wassalam. Wala yaquluna huwa Abdullah, wala walikuwa hawasemi ni mja wa Allah. وقد تبين ذلك في كلام جعفر ابن أبي طالب رضي الله عنه مع النجاشي. Na hili limebainika yale maneno yaliyokuwa yakijiri baina ya Jaafar na Najashi. وكيف نخرت بطارقته, wale batariqa wale wakubwa wale, namna walivyokuwa wakizungumza zungumza kupinga yale maneno ya nani, ya Jaafar. Sote tumesoma kuonyesha kuwa wao walikuwa itikadi yao si vile alivyoeleza nani, Jaafar radhiyallahu anhu. Wasummu bihadhihi alhijrati muhajirin, na hao masahaba kwa hii hijra walioifanya wakaitwa nani, muhajirin, pamoja na kuwa wametoka wakaenda katika nchi ya manasara. وهم أصحاب الهجرتين الذين أثنى الله عليهم بالسبق, na hawa ndio watu wa hijra mbili, bimaana alifanya hijra ya kwenda Habasha na ya wapi, na ya Madina, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kuwa ni wale waliotangulia wa mwanzo. Faqala ta'ala was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Kwa hii ni faida nzuri sana. جاء في تفسير هذه الآية أنهم الذين صلوا القبلتين وهاجروا الهجرتين. والسابقون الأولون من المهاجرين ni wale waliofanya hijra mbili na waliswali qibla mbili, Baitul Maqdis na Makkah katika al-Kaaba. وقد قيل أيضا هم الذين شهدوا بيعة الرضوان, na pia wengine wasema ni wale walioshuhudia bai'at ar-Ridwan. المهم asema fanzur kaifa athna Allahu alayhim bihadhihi alhijra, tizama namna gani Allah amewasifu kwa hii hijra walioifanya. وهم قد خرجوا من بيت الله الحرام إلى دار كفر. Na nataka tufahamu wametoka katika Baitullah al-Haram kwa sababu pale walikuwa washirikina ndio wametawala, na wakiwatia dhiki wakaenda katika nchi ambayo ni kufuru. Na leo tusema hao Waislamu wanaoishi katika hizi nchi za kimagharibi ambazo uadui wao dhidi ya Uislamu uko wazi, kama kwa mfano Ufaransa. Ufaransa ni kama wenda wazimu wale. Kila kitu ambacho Waislamu wafanye wao watakaoende kinyume tu, ili mradi tu. Karibuni sasa wakaweka kanuni ya kuondoa watu kuvaa buibui lile abaya, huruhusiwi kuvaa. Ah, nyinyi mbona watu wa ajabu sana. Sasa uhuru gani mlionao huko mnaosema ni uhuru? Hairuhusiwi wanaokwenda mashule na nini na sehemu, hairuhusiwi kuvaa lile dude, hairuhusiwi kuvaa abaya. Si nyote msikie hizo habari sasa ndo zinazoenea. Yaani wale wamefanywa kama kichaa vile, ili mradi wao wasimame dhidi ya Uislamu. Sasa kwa mfano mtu akatoka katika nchi ya Ufaransa kule kwa hii dhiki wanaoipata, akaja nchi yote ya Afrika huko ambao pengine labda si nchi ya Kiislamu, utawala si wa Kiislamu, lakini watu wamewachiliwa huru katika kufanya nini? Kufanya ibada zao. Huyu tayari amefanya nini? Amefanya hijra ya kuondoka katika sehemu ambayo Uislamu wakandamizwa, hawezi kudhihirisha Uislamu wake, akaenda katika sehemu nyingine. Huyu kwenye hijra, pamoja na kuwa kule anakokwenda inawezekana kuwa yule mtawala si Muislamu, lakini maadamu apata uhuru wake wa kumwabudu Mola wake, afanye ibada zake kama walivyofanya masahaba, huyu pia isabika amefanya nini? Hijra. Hii ni faida tuipata katika hiki kisa. Maadamu yuotoka kwa ajili ya dini yake, akitarajia kuwa kule atapata nafasi ya kumwabudu Mola wake, amtaja Mola wake akiwa na amani na utulivu. As-Suhaili rahimahullah, Imam As-Suhaili asema wa hadha hukmun mustamirun mata ghalaba al-munkaru fi baladin Wa udhi ala alhaqi mu'minun, na hii hukumu itaendelea ila qiyam saa. Wakati wowote ule munkar ukighilibu katika nchi, ikawa mu'min audhiwa katika ile haki aliyosimama nayo, waraa albatila qasiran lilhaqi, akaiona batil sasa ndiyo inaotawala juu ya haki, kukandamizwa watu wa haki, kwa hivyo yuondoka pale. Warajaa an yakuna fi baladin akhar yukhalla bainahu wa baina dinihi, atarajia kule anakokwenda kwingine atawachwa, wasema a practice dini yake bila ya matatizo yoyote, aende kule. Wayudhhira fihi ibadata rabbi, adhihirisha huko ibada ya kumwabudu Mola wake. Fa inna al-khuruj ala hadha alwajhi hatmun ala almu'min, kuondoka katika ile nchi yenye hali kama hii kwenda nchi nyingine atakayopata uhuru ni wajibu wake yule mu'min, aende akapate uhuru wa kumwabudu Mola wake subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi alhijratu allati la tanqati'u ila yawm alqiyama, na hii ndiyo hijra ambayo haikatiki mpaka siku ya kiyama, itaendelea kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hawa masahaba Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kwa ile hijra yao. Sasa kumalizia, nataka nisome maneno mazuri ya al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, Abu al-Fida Ibn Kathir rahimahullah, ana maneno mazuri katika tafsiri yake alipokuwa aeleza hii aya wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar. Na hii ni katika hali ya kubainisha hali mbovu waliokuwa nao mashia Rafidha, maadui wa masahaba. يقول الحافظ ابن كثير رحمه الله في تفسيره: أخبر الله العظيم أنه قد رضي عن السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار. أتبقى خباري الله سبحانه وتعالى يكوى yeye amewaridhia wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirin na ansar, kuwa yeye yuko radhi na wao. Walladhina tabauhum biihsan, na wale waliofuata kwa wema, kwa uzuri. Faya waila man abghadhahum au sabbahum. Ibn Kathir asema basi ole wake, ole wake anayewatusi hawa, ole wake anayewachukia hawa, au abghadha au sabba ba'dahum, au akachukia au akawatusi baadhi yao, hata kama si wote. Wala siyama sayyidu as-sahabati ba'da ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa khairuhum wa afdaluhum, haswa haswa bwana wa masahaba baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora katika wao, aliye na khairi zaidi katika masahaba, ani namkusudia as-Siddiq al-Akbar wal Khalifah al-A'zam Aba Bakr ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu. Namkusudia huyu as-Siddiq al-Akbar, as-Siddiq yule mkweli kabisa, khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Fa inna at-ta'ifata al-makhdhula min ar-rafidhati, lile pote lililonyimwa tawfiq, lililokosa mwelekeo lile la hawa mashia rafidha, yuaduna afdal as-sahabati wayubghidunahum wayasubbunahum, hawa wawafanyia uadui wabora katika masahaba na wawachukia na kuwatukana. Haya maneno yazungumza bwana wa chuoni, kisha waweza kuja kumwona mtu ampewa cheo tu, ni shekhe wa mkoa, sijui shekhe wa mkoa, sijui kituko gani, ampewa cheo. Unajua mahizbi wana taabu na makhurafi wana taabu hawa. Wewe kuweza kuona mahizbi watano hivi wankaa, waambiwa anta amir Mombasa, anta sijui nini, wapiana vyeo na watu watano tu, si maamiri wa msikiti ule msikiti unaosali yenyewe si maamiri, si viongozi, lakini pale pale wataanza, wewe Wewe utakupa, wewe ndo amiri wa Kenya sasa. Na yeye yuamini bwana, yuamini kama yeye ni amiri wa Kenya. Hizbu Tahrir mshaona kitu ama tablighiyun. Sasa wewe ndo utakuwa amiri sijui wa wapi, wewe ndo amiri wa wapi, amiri wa nani, uko juu ya nani wewe? Sasa kuna baadhi ya watu wako namna hiyo, akishapewa cheo tu yeye atakawaridhishe watu wote. Kwa hiyo mashia watu wasema, kuna yule mmoja alhamdulillah Allah akamuondolea mbali kule Dar es Salaam, hata sijui kapotea wapi yule, Allah akamdhalilisha kabisa. Hati amwambia yule dalala, yule Shia aitwa watu wamtajalala, yule mdalala mwenye kuvaa kilemba kama ngoma kwenye kichwa yule, eti nyinyi mwatukana masahaba. Kisha yule sisi watu watusi masahaba, pumbavu kweli kweli. Yani wewe wafikiria watu hawajui mashia, alafu huyo huyo akikaa kwenye vikao vyake vya kando tena yuwajiweka kwenye YouTube amtusi nani? Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, huyo huyo. Sasa wewe wamjinga kiasi gani akudanganya atumie takia mbele yako na waitikia msikia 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 nini? Atakudanganya wewe usioelewa. Hivi wafikiria wanaovioni kama Ibn Kathir rahimahullah ta'ala hawaelewi vitimbi hivyo? Kwa hivyo wasema wawafanyia uadui wabora katika masahaba na kuwachukia na kuwatusi, iyadhan billahi min dhalik. Wa hadha yadullu ala anna uqulahum ma'kusa, na hii ni dalili na alama kuwa akili zao zimegeuka, akili zao zimegeuka hivi, haziko sawa. Wa qulubuhum mankusa, na nyoyo zao pia zimegeuka, haziko sawa. Fa aina haulai min al-imani bil-Quran, watu hawa mashia wako wapi na kuiamini Qur'ani? Hivi ndio Qur'an inavyozungumza bana, radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannat tajri tahtaha al-anhar. Waja wewe wasema motoni, mwanzo wewe waingie hiyo pepo, wewe jiangalie wewe. Mazungumza watu ambao walikuwa watembea katika hii ardhi washabashiriwa pepo. Qala idh yasubbuna man radhiya Allahu ta'ala anhu, wako wapi hao na Qur'an? Wawatusi watu ambao Allah amewaridhia. Wa amma ahlu sunnati, ama ahlu sunna fa innahum yataraddawna amman radhiya Allahu anhu, wao ni wenye kuwatakia radhi wale ambao Allah amewaridhia. Wasema Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu na wengineo katika masahaba. Wayasubbuna man sabbahu Allah wa rasuluhu, na ahlu sunna wamtusi yule ambaye Allah na mtume wake wamemtusi, kama kina Abu Lahab na Abu Jahal na nani na wengineo hao. Wayuwaluna man yuwali Allah wayuaduna man yuadi Allah, na wamfanya rafiki yao yule ambaye yuko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, anayekaribia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, anayejileta kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anayempenda Allah subhanahu wa ta'ala, wako na yeye, na anayemfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala, na wao pia wamchukia. Wahum muttabi'una la mubtadi'un, na wao ni wenye kufuata hawazui. Wayaktaduna wala yabtadirun, na wao waiga hawapatilizi kusonga mbele ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Walihadha hum hizbullahi almuflihun wa ibaduhu almu'minun. Maneno Ibn Kathir. Wao ndio pote la Allah lililofaulu na ni waja wa Allah waumini. Hii ni tu ni faida nimetaja katika kuzungumzia hilo. Kinachofuata biidhnillah ta'ala katika matukio muqata'atu Quraish Bani Hashim wa hisar ash-Shi'bi. Hiyo insha Allah taala tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.